Naitwa Ibrahim Khamis, ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha Pamoja African Alliance PA. Leo tumekuwa hapa Malindi na kikao kizuri baina yetu sisi officials wa chama pamoja na ma MCA wetu wote, both elected na nominated. Tumekuwa na kikao kizuri tu, na kikao hichi kimejiri baada sisi kama chama kuandikia barua MCAs wetu kuhusu swala zima la mchakato huu unaoendelea sasa hivi katika bunge la kaunti ya Kilifi kuhusu swala la kwa impeachment ya speaker wa county assembly. Na tulikuwa tuna utata kidogo kwa sababu ilionekana kama kwamba mswada huo pengine umeletwa na chama cha PA. Tukaitwa, tumezungumza pamoja, tumekubaliana ya kwamba chama kisihusike katika mchakato huu na kuwapatia wanachama ama wabunge wa kaunti hii assembly majukumu kwamba waendelee kama wanavyotaka wenyewe, kwa sababu wao ndio wanajua pale ndani wanafanya kazi namna gani. Kwa hivyo Mheshimiwa Tom Chengo ambaye ameweka mswada huo, tumesema anaweza kuproceed na wenzake waangalie kama ni utendakazi wa speaker sio mzuri, basi wamjadili, wataamua wao kama county assembly na sio masala ya chama.
Tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba hii si mambo ya chama na chama cha PAA hakihusiki kivyovyote vile katika kuleta huu mswada ndani ya bunge. Hili ni swala ambalo MCAs wenyewe watakaa, wataweza kuling'amua, na ikionekana kwamba Speaker Teddy hana makosa, then it's upon the county assembly kuhakikisha kuwa linamnasua. Na ikionekana kwamba Speaker Teddy ana makosa, then hiyo inataka ijulikane kwamba itakuwa ni uamuzi wa bunge la county, lakini chama cha PAA hakiwezi, chama hakihusiki chochote kwa haya masuala ambayo yanaendelea. It's not for us as a party to micromanage the working of the county assembly.
Huwezi kumfuta mtu kazi wakati wewe hujamwandika ule mtu kazi. Speaker wa County Assembly huandikwa kazi na makansela ama ma MCAs. Walipomwandika kazi, PAA ilikuwa haiko involve kabisa. Walikubaliana wao kama ma MCAs, kama wabunge wa bunge la Kilifi. Kwa hivyo sasa kama kuna matatizo, kama waajiri wa speaker, sasa wao ndio wana uamuzi wa kumfuta tena kazi. Kwa hivyo watakapokubaliana, sisi tumwambia speaker akae na watu wake walomwandika kazi, kusitoke maneno mkasingizia watu ambao haiwahusu. Kama PAA si kazi yetu sisi kumwandika kazi speaker. Hii ni kazi ya ma MCA. Kwa hivyo yeye ameandikwa na wale, na kama atafutwa, atafutwa na wale, na kama kuna maelewano watafanya wao pale, wasitutie sisi katika kesi ama sosi zetu.